Moino nsaa twende toramocheki agoteba noare wrong side ye moina. Kee, torwa aya, torwa. Maitia bangosire nabugire na esimi yane bakominyokia, echapo.
Reject the bill. Reject the bill. Reject, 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 reject.
Alright, mtazamaji wangu, ni hali ilivyo katika kaunti hii ya Turkana ambapo waandamanaji tayari wamejitokeza na kujitosa barabarani wakiendelea kushutumu serikali ya Rais William Samoei Ruto, hashtag ikiwa ni Reject the Finance Bill 2024. Hapo jana Rais Ruto alijitokeza hadharani na kuzungumzia makutubia wa Kenya kutupilia mbali mswada huo wa fedha, lakini vijana ama generation ya Gen Z ilishikilia kuwa maandamano yataendelea yalivyoratibiwa. Leo hii Alhamisi tarehe 27, tayari maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali GSU, KDF wameendelea kutawala mji wa hapa Nairobi, lakini vijana wapo ngangari kabisa kupambana nao. Ndizo taarifa za hivi sasa, narejea na matukio mengine zaidi.
Wake, kwa sababu huyu ndio mtu a rely on, huyu ndio mtu alikuwa anategemea. Sasa William Ruto akishachukua maisha zao, yeye anatutangazia huko State House ya kwamba ame withdraw, ya kwamba ame break down the finance bill. Don't fuck with our mind. Sisi kama maGen Z bado sisi hatuna imani. Sisi kama wana Gen Z bado tunasema bado mapambano, lazima tupambane na hao watu wote. And I want to talk with the dwarf called Silvanus Osoro. Wewe ndio umebaki, wewe ndio umebaki, unaona, wewe ndio umebaki. Hakuna venye unaweza sema you testified and you talked with some of Gen Z kuhusu maneno ya finance bill na wanakuambia ati they don't understand. Those who are not Gen Z. Ungepatana na mtu kama mimi akueleze vizuri, ungepatana na mtu kama mimi akuambie kwa nini tunakataa hiyo finance bill. Finance bill imebeba vitu chafu chafu. Finance bill imebeba vitu za kuumiza maisha ya common mwananchi. So sisi we are demanding na tunasema hivi kwa ma MPs wenye walivote yes, nyinyi ndio mnachukua majukumu yenye hao watu wenye wamekufa. Nyinyi ndio mnaenda kubeba msalaba kwa hao watu wenye wamekufa. So tunasema hivi, right now we are mourning. Eh? We are mourning our people. Yet you are in that continental house. Yet you are in that parliament doing nothing. Just pulling up your buttocks. Unaona? Mmeweka tu matako huko, hakuna kitu mnatufanyia. Hakuna kitu mnasema kwa hao watu wamekufa. So sisi tunasema ya kwamba ma MPs kama ulivote yes kwa hiyo finance bill, wewe ndio umehusika na wewe ndio chanzo kuu kwa Wakenya kupoteza maisha zao. Na lazima ma MPs wote walisema yes, lazima tudeal na ninyi kama maGen Z, lazima tupatane na ninyi mundu kumundu, lazima tuonyeshe ya kwamba hii Kenya belongs to us, we majority, we are the people and we are the people who elected you to present us. But if you cannot present us, then we must present you. We must show you the way how to present Kenyans. You see, we will not deal with the fuckers people, the fuckers people, the Dilmona people. Unaona, lazima mudeal na Wakenya jinsi Wakenya wanataka mudeal nao. Osoro naona analegea kwa mkono kwa mguu ya William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto sahii amewaruka. William Samoei Ruto yeye amesema hiyo ame break down the finance bill. So watu wamebaki kama wanalia. Watu wamebaki kama wanaona kama watu wajinga. Ni hao wabunge. Na nataka kuambia hao wabunge, this is your last chance kusimama. Hakuna siku yoyote, hakuna, there is no day wewe mbunge mwenye ulisema yes kwa finance bill, kitu yenye inanumiza mimi Mkenya, Right now sina kazi. Right now maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu kwa ule mama mboga. Maisha imekuwa ngumu kwa ule mwana bodaboda mwenye alikuwa amedanganywa na William Samoei Ruto. Ule mama mboga mwenye anakata mboga kwa ile stall. Unaona? Maisha imekuwa ngumu kwake. Lakini William Ruto ajali. William Ruto hataki kujua. So tunasema hivi ya kwamba mama mboga, usiwahi danganywa tena na mtu kama William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto, we are pulling you up from that office. You must go home. You must resign. Either hata kama tutabaki na donkey kwa hiyo State House, let the donkey lead us, but not William Samoei Ruto. Hatutaki William Samoei Ruto atuongoze sisi kama wananchi. President mgani ana allow the schedule of the bloods? Watu wanakufa, wamama wanalia, wale wenye wamepoteza familia zao wanalia, lakini hata up to now hawajapata justice. Hakuna venye unaweza poteza mtu wa familia yako, ndugu yako, dada yako, then serikali inakuambia itasimamia mortuary bill. What a fuck? Will that help you? The answer is no. So we want them to be crucified to those things that they have done. You must be arrested. IG Koome, IG Koome, you are the one who is ordering this megalomania police. You are the one who is ordering this massive police. You are the one who is ordering this 12ness police. So tunasema hivi kwa IG Koome, you also must face the consequences of the killings of wananchi. Ama polisi wajasoma, ama polisi wako njaa, ama polisi ndio wako na shida dumu, ama polisi ndio hata wako na madeni za rent, wako na madeni za mama mboga huyu mwenye analia saa hii. So mapolisi wawezi deal na sisi venye wanataka. We are the people who are fighting for their own rights. We are fighting for those shosho who cannot fight for ourselves. We are fighting for that grandfather who cannot fight for himself. So tunaambia Wakenya tujishikeni pamoja na bado tudeal na hao watu. Bado haijatosha. William Ruto lazima asikie sauti yetu properly. Lazima kenye tunasema ingie kwa masikio yake na isitoke, ingie na ikwame hapo. Lazima ajue Wakenya sisi mavijana hatuna kazi. Sisi mavijana tunapaswa kuoa. Bado tujaoa. Tuna kwa nini? Hauna kazi. Utalisha familia yako na nini? So hatuwezi kuwa kwa maisha kama watu wenye wako wa colony. We are not colonies. We are Kenyans. Now us as Kenyans, we must be provided and we must be presented as Kenyans. You see? So mimi nataka tu haki kwa hao watu wenye wameuliwa. Nataka tu haki kwa hao watu wenye wamekufa. Na mapolisi nataka kuambia hivi. Sisi si wajambazi. Muache kututafuta jinsi mnatutafuta hivi. Sisi ni Wakenya wenye wanafanya tu right zao. So lazima mujue ya kwamba hii Kenya ni yetu. Unaona? Na bado tujamaliza mapambano, bado vita haijaisha, bado tuko na nyinyi mundu kumundu. Mbunge, bado niko na wewe mundu kumundu. Nyumba zenyu zijaungua, ndio bado zinataka kuungua. Lazima musikie sauti ya wananchi. Nyinyi munaenda hapo mnapewa sitting allowance. Sisi hata 10 bob huwezi pata in a month. 10 bob huwezi pata in a week or in a day. Na mtu anapata 1 million and above and a month. So tunakataa hiyo mambo. Lazima wajue sisi tuko na sauti katika nchi yetu.
We be brief as a goat's tail. Eh?
Bwana huyo jamaa kwa nini anapita pita hapa? Anapita pita hapa na hiyo overall.
Okay, asante sana. Kwa majina ni Victor Solomon. Nataka kuongelea mambo machache and I want to be very brief as a goat's tail. Number one, I want to condemn the actions taken by our police. I doubt the professionalism of the Kenyan police. And I wonder why you take all the 9 months training for nothing. I don't know if the word maintaining law and order has been changed. I don't know if its meaning has been changed. Policemen, let me tell you, these very people you fight are your brothers and sisters. These very people you beat are your mothers. These very people you beat are your cousins. How foolish are you to beat your cousin who is fighting for your own right? How foolish are you to beat an